Kuelekea mchezo wa Ngao ya Jamii ambao ni wa hadhi ya dabi ya Kariakoo utakaowakutanisha Yanga dhidi ya Simba, mchezo utakaochezwa kesho Jumanne Septemba 16, 2025 uwanja wa Benjamin Mkapa. Makocha wa timu zote mbili wamesema wapo tayari kucheza mchezo huo wa ufunguzi wa kalenda mashindano ya Tanzania Bara. Kocha wa klabu ya Simba Fadlu Davids amesema kuwa mchezo wa kesho ni mchezo wa kwanza wa ushindani zaidi baada ya maandalizi ya msimu. Hawana presha ya mchezo na wapo tayari kuelekea mchezo huo.
That we've used it, we've analyzed it, we've seen where we went wrong, and we'll be much stronger.
Tumefanya tathmini na lazima tuwe makini msimu huu. Nadhani presha ipo kwa Yanga. Wameshinda mataji na makocha watatu tofauti. Wana benchi jipya ila wachezaji ni wale wale.
Yanga has won all trophies last season with 3 different coaches, so the pressure is on them now. It's just a new technical team, but the same players.
Wachezaji wetu wote wapya wanajua umuhimu wa mchezo huu na wanajua tunaenda kucheza mchezo wa aina gani, na ni mchezo mmoja ambao unakupa trophy. Kwa hiyo wako tayari na sisi pia kwa ujumla tuko tayari kuweza kwenda kupambana katika mchezo wa kesho.
Kwa upande wa mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kocha wa Yanga Romain Folz amesema kuwa ni msimu mpya na linapokuja suala la mechi ya dabi ni mechi kubwa. Lengo lao ni kucheza mchezo mzuri na kuhakikisha mashabiki wa Yanga wanafurahia matokeo yaliyokuwa mazuri.
For me, I think in any
Kwangu nadhani mechi kubwa yoyote inahitaji utulivu.
big match environment or in any big club environment, the pressure is always on.
Lazima tucheze vizuri na cheza kwa namna ile ile na tutapata matokeo.
The context that you're displaying now, of course, puts us in a situation that we must perform.
Nafurahia sapoti ya mashabiki na tutawapa furaha.
But I'll be very honest with you, saying that if the context was different, I would approach things the same way. I would be looking at the same outcome. So overall, if I can be very honest with you, I'm happy with the fact that we did not pick up any injury. I'm happy with the fact that everyone managed to get a win and everyone got a chance to perform in front of our fans. That's all that matters to me in that occasion.
Mchezo wa dabi ni mchezo mgumu na kila mtu anakuja na maelekezo yake, lakini sisi kama wachezaji ni wajibu wetu kupambana na kuweza kupata matokeo. So kila mchezaji, kila muda tunakumbushana kwamba huu ni mchezo muhimu na ni mchezo ambao utaonyesha direction nzuri ya msimu. Kwa hiyo tuko tayari na tunaahidi kwenda kupambana kwa mchezo huu.
Mchezo wa Ngao ya Jamii ni ishara ya ufunguzi wa pazia la Ligi Kuu Tanzania Bara msimu mpya wa mashindano. Kesho Jumanne Septemba 16, 2025 ni patashika nguo kuchanika kufahamu nani anaanza vyema msimu mpya. Msimu uliopita 2024-2025 Yanga waliibuka kinara wa Ngao ya Jamii mbele ya Simba. Je, nani kuibuka kinara kesho? Dakika 90 ama mikwaju ya penati itaamua. Mwanariadha wa Tanzania mbio ndefu Alphonce Felix Simbu ameshinda medali ya dhahabu kwenye mashindano ya riadha ya dunia yaliyofanyika Tokyo, Japan, na kuwa Mtanzania wa kwanza kushinda medali ya dhahabu kwenye mashindano hayo makubwa ya riadha. Simbu ameshinda mbio za dunia kwa kukimbia mbio ndefu za full marathon ambazo ni kilomita 42 na ametumia muda wa saa 2 dakika 9 na sekunde 48, ikiwa ni tofauti ndogo sana na mpinzani wake wa karibu kwenye mbio hizo Mjerumani Amanuel Petros, ambaye Simbu ameshinda kwa tofauti ya millisecond 0.03 pekee. Ushindi huu umemfanya Simbu awe Mtanzania wa kwanza kushinda medali ya dhahabu kwenye mbio za dunia. Kufuatia ushindi huu wa Simbu, Baraza la Michezo la Taifa Tanzania BMT kupitia kwa katibu mtendaji mkuu Bi Neema Msita amesema mafanikio ya Simbu ni matokeo ya jitihada za pamoja na uthubutu wake kuliwakilisha vizuri taifa la Tanzania.
Kwa mara ya kwanza Tanzania sasa kwenye mbio za dunia, mashindano ya dunia ya riadha ni mashindano makubwa sana. Simbu ameweza kupata medali ya dhahabu na hatujawahi kupata medali ya dhahabu katika mashindano ya mbio za dunia. Kwa hiyo kwetu sisi ni faraja kubwa sana na tunamuona Simbu kama shujaa wetu ambaye ameweza kutafsiri vizuri dhana na ni kitu gani Watanzania wanakitamani kwa wakati kama huu.
Ushindi huu umeweka jina la Tanzania kwenye ramani ya dunia ya riadha, ukiashiria mwanzo mpya wa historia kwa michezo ya taifa. Simbu sasa anachukuliwa kama shujaa mpya wa michezo nchini, sio tu kwa kutoa medali hiyo ya kwanza ya dhahabu, bali pia kwa kuendeleza rekodi ya mapambano na nidhamu katika taaluma yake ya riadha. Mwaka 2017 alishinda medali ya shaba kwenye marathon ya dunia ya London 2018 alimaliza nafasi ya 5 kwenye marathon ya Jumuiya ya Madola iliyofanyika Gold Coast, Australia. 2020 aliwakilisha Tanzania kwenye Olimpiki ya Tokyo na kumaliza nafasi ya 5 kwenye marathon. 2021 2024 aliendelea kushiriki mashindano mbalimbali ya kimataifa ikiwemo London Marathon na Berlin Marathon. Sasa ni 2025, mwaka wa historia kwake na taifa kwa ujumla. Hongera Felix Simbu. Na tumalizie kwa kuangazia habari za michezo kimataifa. Mfungaji bora wa muda wote wa klabu ya Manchester United Wayne Rooney amesema klabu ya Manchester United inazidi kupoteza mwelekeo chini ya kocha Ruben Amorim kila siku na hakuna matumaini yoyote kama timu hiyo inaweza kuwa sawa hivi karibuni. Rooney amesema hayo baada ya United kukubali kipigo cha bao 3-0 kutoka kwa majirani zao Manchester City kwenye mchezo wa Manchester Derby uliochezwa jana Jumapili Septemba 14, 2025. Amenukuliwa akisema ni ngumu sana kukaa hapa na kusema kuna mabadiliko yeyote yameonekana, kwamba kuna matokeo mazuri tutaanza kuyaona kwa siku za usoni. Inaumiza kuona huu mwenendo, amesema Rooney. Manchester United imefungwa michezo miwili kati ya michezo minne ya ligi waliocheza mpaka sasa msimu huu 2025-2026 na wameshinda mchezo mmoja, sare moja, hivyo wamekusanya alama 4 kati ya alama 12 kwenye msimamo wa ligi. Wapo nafasi ya 14 na alama zao 4. Msimu uliopita Red Devils walimaliza nafasi ya 15 na alama 42 ambazo zilikuwa alama chache zaidi tangu msimu wa mwaka 1973 1974. Na Barcelona imerejea kwenye njia za ushindi kwa kuinyuka Valencia bao 6-0 jana usiku kwenye mchezo wa ligi kuu nchini Hispania La Liga, ushindi ambao umemfurahisha kocha Hans Flick. Ushindi huu umeifanya Barcelona ifikishe alama 10 kwenye michezo minne iliyocheza. Mabao ya ushindi ya Barcelona yamefungwa na Robert Lewandowski, Rafinha na Fermin Lopez, kila mmoja akafunga mara mbili kwenye ushindi huu wa bao 6. Mchezo huu ulichezwa kwenye uwanja wa Johan Cruyff Stadium ambao unatumiwa na timu ya wanawake ambao unachukua mashabiki 6,000 tu. Kufuatia ushindi huo, kocha Hans Flick amesema nimefurahishwa na nilichokiona leo na hivi ndio tunapaswa kucheza baada ya kutoka kwenye mapumziko ya kalenda ya FIFA. Kwenye msimamo wa ligi, Real Madrid ndio wanaongoza ligi wakiwa na alama 13. Nafasi ya pili ni Barcelona alama 10 na nafasi ya tatu ni Athletic Bilbao, wao wana alama 9. La Liga itaendelea tena hii leo kwa mchezo mmoja kuchezwa saa 4 kamili usiku ambapo Espanyol watacheza dhidi ya Mallorca. Nikiripoti ripoti za michezo kitaifa na kimataifa, mimi ni Hussein Bakari, Roju wa habari, mwenye utajiri wa habari wa EATV.